Hayawi hayawi sasa yamekuwa mwanawane. Mchambuzi wa soka Tanzania Hans Rafael anasema Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka Triple C ni kila kitu kipo tayari kuwatumikia wananchi, kila kitu kipo kwenye mstari kucheza ndani ya Young Africans msimu ujao. Atakuwa akicheza timu moja na Profesa wa boli Pacome Zouzoua. Ni kile ambacho kimekuwa kikisemwa katika kipindi cha hivi karibuni kwamba Clatous Chota Chama anahusishwa kwenda Young Africans, na hatimaye wananchi kweli wamezamiria, na wananchi kuna asilimia zaidi ya 100 Clatous Chota Chama wakamtangaza kuwa mchezaji wao. Lakini hapo awali mashabiki wa Simba walipaswa kujua ya kwamba Clatous Chota Chama alikuwa kwenye mazungumzo kwa ajili ya kuongeza mkataba mpya na Simba. Chama aliomba dola milioni 700 kusaini mkataba mpya ndani ya Simba. Simba wao wakampa ofa, lakini baada ya majadiliano hawakufikia mwafaka kwa ofa hizo. Kitu ambacho mashabiki wa Simba mnapaswa kujua ni kwamba Chama alisaini mkataba wa awali na klabu ya Young Africans, na hii ilikuwa ni kwa ajili ya mkataba mpya ambao anakwenda kuusaini. Elewa, kusaini mkataba wa awali ni defensive mechanism kwa mchezaji yoyote ambaye hatakuwa na timu baada ya mkataba kuisha. Hata Bakari Mwamnyeto kasaini Simba mkataba awali, lakini haimaanishi anakuja Simba. Labda klabu yake isipomwongezea mkataba ndipo anaweza kwenda Simba Sports Club. Elewa kwamba kama ilivyo ngumu kwa ngamia kupita kwenye tundu la sindano, ndivyo ilivyo ngumu kwa Clatous Chota Chama na Young Africans. Chama anaweza kucheza klabu yoyote Tanzania isipokuwa Young Africans. Maagizo ya baba yake mzazi baada ya mazishi ya mkewe na namna Simba walivyotoa kampani mwanzo hadi mwisho wa msiba ilimfanya mzee Chota Chama kumsihi mwanaye kuichezea Simba na asisubutu kuchezea kwa wapinzani. Trust me, Chama anaenda kusaini mkataba na Simba hivi karibuni. Mo Dewji ndiye atakayesimamia mkataba wa Chama ukisainiwa. Alisikika mdau, mshabiki na mwanachama wa Simba Sports Club akisema hivyo kwamba ni ngumu kwa Chama kusaini ndani ya Young Africans kutokana kwamba waliwahi kuwa na kampani kubwa kwa mashabiki wa Simba kwenye msiba wa mazishi ya mamake Clatous Chota Chama, ambapo mzee wake Chota Chama alimsii asichezee timu yoyote pinzani zaidi ya Simba Sports Club. Sijui itakuwaje, lakini nitakuwepo mwanawane.